Emmanuel Muri. Namshukuru Mungu kwanza, siri ya ushindi wangu ni kumtukuza Mungu katika hili shindano. Nimeshiriki mwezi wa 7. Kiukweli sikutegemea kama nitashinda. Nilikata tamaa kabisa, kwa sababu hata ulipomaliza ule mwezi wa 7 nikaona kimya, hamna message, hamna nini, nikashinda hata kuendelea. Lakini nishangaa jana nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu nikaambiwa ni mmoja wapo wa washindi, kwa hiyo unahitajika.
Wageni waalikwa, naomba turudi kwenye siti zetu. Naomba turudi kwenye siti zetu, tutawapa maelezo yanayofuatia.
Kiukweli sikuamini. Leo nimehamasika kwa mume wangu, akaniambia nenda, nenda, unaweza ukapata, nenda, sio matapeli. Akanileta mpaka hapa. Kiukweli namshukuru sana Mungu sana.
Na labda nini hasa kilichokufanya ushinde?
Kilichonifanya nishinde ni zile ambazo huduma ambazo nilikuwa natumia kutuma hela kutumia Tembenki, kununua harufu, kutoa hela kwenye Tembenki, kupeleka kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa. Hicho ndio kikubwa kilichonifanya mimi nishinde.
Tukumbushe tena majina yako.
Sawa, waandishi, kama tuko tayari tupokee na mkurugenzi mtendaji.
Naitwa Edita Emmanuel Muri. Edita Emmanuel.
Unashughulisha na nini, Edita?
Naomba tufike hapa juu tuwe mkurugenzi mtendaji tumalizie sherehe yetu.
Mimi ni mfanyabiashara, nauza vitenge, napeleka Malawi, narudi, napeleka mkoa wa Ruvuma, narudi, ndio biashara yangu.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Hongera sana.
Naomba waandishi wa habari tusogee hapa juu tuweze kufanya interview na mkurugenzi mtendaji.
Eva. Eva sawa.
Sogea.